Al-Juhani, hadithi ya bwana Zaid ibn Khalid al-Juhani anasimulia ya kwamba anna rajulan min ashabi nabii, mtu mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuwfiya yauma Khaybar, alifishwa katika siku ya vita vya Khaybar. Fadhakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, masahaba wakenda kumtajia mjumbe wa Mwenyezi Mungu kuwa mwenzetu ameondoka duniani. Faqala, Mtume aliwaambia, sallu ala sahibikum, endeleeni nyinyi kusalia juu ya mwenzeni huyo. Hilo tamko la kusema sallu ala sahibikum na yeye mwenyewe kujitenga asisalie ni kuonyesha kuwa ni fardhu kifaya. Watu baadhi wakifanya na wengine kama hawakufanya basi wajibu umeondoka. Aliposema kwamba msalieni mwenzenu na yeye bwana Mtume ndo akajitenga, fataghayarat wujuhu nnasi lidhalika, basi zikabadilika nyuso za watu kwa jambo hilo. Faqala, Mtume alipohisi kwamba watu wanamuona kama labda akafanya jambo baya sana, akawaambia inna sahibakum ghalla fi sabilillahi, hakika huyu mwenzenu amefanya khiana ya kubania kitu katika njia ya Mwenyezi Mungu, mali ya ngawira ameificha, hakuipeleka ikagawiwa na mtume wa Mungu. Basi anasema huyu bwana Zaidi, fafatashna mata'ahu, tukaipekua mizigo yake, fawajadna khirzan, tukaikuta hariri, min khirzi lyahudi, katika hariri ambazo wanatumia sana Mayahudi. Na hariri yenyewe ila kusikitisha, la yusawi dirhamaini, haiwi sawa sawa kiwango chake cha thamani hata dirham mbili. Lakini juu ya hivyo binadamu ndo binadamu, aliona kwamba hii itanifaa mie au itamfaa mke wangu, itamfaa mwanangu, akaamua kuitia mfukoni. Matokeo yake Mtume alijitenga kumsalia maiti huyo kwa sababu alikhini katika njia ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume akawaambia, fanyeni nyie, mimi kwa kuwa ni mtume, mimi kwa kuwa daraja yangu ni kubwa, lazima nionyeshe kutia adabu kwa mtu kama huyu, ili wengine wapate kutahadhar kwamba watakosa kusaliwa na mtume mara ya pili. Akhrajahu Malik, hadithi hiyo ameitoa Imam Malik fi al-Muwatta, imo kwenye kitabu cha Imam Malik Muwatta, wa Abu Daud wa Nasa'i wa Ibn Majah wal Hakim wa Ahmad, na Ahmad akaitaja hadithi biisnadin sahihin, kwa mategemezi yaliyo sahihi. Wa qala al-Hakim, na Hakim akasema sahihun ala shartihima, ni hadithi sahihi juu ya sharti walioiweka maimamu wawili hao, lakini wafihi nadharun, kusema maneno hayo kwamba ni hadithi sahihi juu ya sharti ya maimamu wawili, panataka kuangalia ndani yake pana mtazamo kidogo, patizamwe mtazamo huo. Na bayantuhu, mimi nimeubainisha, anasema Albani, bayantuhu fi ta'liqati al-Jiyadi, nimeubainisha katika kitabu Ta'liqati al-Jiyadi ala Zadi al-Maadi, juu ya kitabu hicho Zadi al-Maadi. Wa fil babi, na katika mlango huo huo, an Abi Qatadata, kutokana na sahaba wa Mtume Abi Qatada, wa yati hadithuhu, na itakuja hadithi yake fil mas'alati al-atiya, katika masala yanayofuatia kwenye sahifa nambari 82, tukifika tutaikuta hiyo. Wa an Abi Huraira, na vile vile iko nyingine kutokana na Abi Huraira, fiha, katika jambo hilo hilo kwenye sahifa nambari 84 tutaikuta vile vile. Sasa tunasogea katika nukta nambari 58. Nukta ya 58, wayustathna min dhalika, na wanavushwa katika jambo hilo la kusaliwa ambalo ni fardhu kifaya, wanavushwa min dhalika, wanavushwa kutokana na wajibu wa kusaliwa kwao, shakhsani, watu aina mbili, fala tajibu, wao si lazima ile fardhu kifaya Hata kama ni kwa baadhi ya watu kufanywa, inakuwa si lazima kwa watu aina mbili, ile fardhi inaondoka kabisa, lakini wakifanya basi itafaa. Dalili zimekuja kwamba na wao pia walisaliwa, lakini wajibu ule wa kifaya hata kwa watu wachache kuufanya, wajibu unaondoka. Na ikisema fala tajibu salatu alaihima, basi si wajibu kusaliwa juu yao. Asijakafahamu mtu kwamba si ruhusa kusaliwa, si wajibu manake si lazim, pakifanywa imejuzu, ndio manake. Nani hao ambao wajibu kwao unaondoka, wakisaliwa ndivyo na wasiposaliwa ndivyo? Al-awwalu, katika wale aina mbili ya watu wa mwanzo, atiflu, ni mtoto mchanga, alladhi, uchanga wake anaendelea kuwa mpaka yule mtoto mdogo mdogo, madhali lam yablugh, hakufikia umri wa kubaligh. Basi pakisaliwa maiti yake ndivyo, na kama hapakusaliwa si lazima, wajibu unaondoka. Kwa nini? Dalili iliyopo, lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu bwana mtume sallallahu alayhi wasallam lam yusalli ala ibnihi Ibrahima, hakusali juu ya mwanawe Ibrahima alayhi salamu, juu yake amani. Na dalili ya kwamba hakusaliwa, ingawa tokeo hili limekuja na khitilafu, wengine wanasema kasalia na wengine wanasema hakusalia, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba hakusalia, kama tutavyoona Albani atavyoyafunga masala hayo. Kwanza, dalili ya kwamba hakumsalia ni hadithi ya Bibi Aisha. Qalat Aisha radhiyallahu anha, amesema mama Aisha, Mwenyezi Mungu amuiradhi, kwamba mata Ibrahimu ibnu nabii, alifariki Ibrahimu mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa huwa ibnu 18 shahran, naye akiwa ni mtoto mwenye umri wa miezi 18, yani mwaka mmoja na nusu. Falam yusalli alayhi, mama Aisha anasema hakusalia juu ya maiti hiyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa si lazima kusalia mtoto mchanga kama huyo. Hadithi hii ya mama Aisha akhrajahu Abu Daud, ameitoa Imam Abu Daud, wa min tariqihi, na katika njia yake hadithi hii, katika wale waliopokea kutoka mtu hadi mtu katika njia yake Ibn Hazmi ndiye ametaja, wa Ahmad pamoja na Ahmad, wa isnaduhu hasanun, na mategemezi yake ni mazuri, kama qala al-Hafidh, kama alivyosema Hafidh Ibn Hajar fi al-Isabati, ndani ya kitabu Isaba. Wa qala Ibn Hazm, na akasema Ibn Hazmi kama hivi ifuatavyo, akasema hadha khabarun sahihun, habari hii ni sahihi kwamba mtume hakusalia maiti ya mwanawe Ibrahim. Chini kuna maelezo katika nambari 1. Anasema Albani, qultu, mimi nimesema, wasawabu, na kauli iliyosibu, ma qalahu al-Hafidh, ni ile aliyosema Hafidh. Hafidh kasemaje? Hafidh amesema kama atavyotaja Albani, anasema hiyo ndio kauli iliyosibu. Faqad dhakara, kwani hakika ametaja Ibn al-Qayyim fi Zadi al-Maadi, kwenye kitabu Zadi al-Maadi, an al-Imam Ahmad, kutoka kwa Imam Ahmad bin Hanbali, annahu qala, kwamba yeye kasema, hadha hadithun munkarun, hii ni hadithi iliyokanywa. Lakini Albani anasema kauli sahihi ni kauli aliyosema Hafidh kwenye kitabu Al-Isaba, ya kwamba hadithi imethibiti na mtume hakusalia maiti ya mwanao Ibrahim. Kuna waliosema kama Imam Ahmad ya kwamba hadithi hii munkarun, wala'allahu, na huenda Imam Ahmad yuni anaikusudia Haditha fardin, hadithi ya kwamba imetajwa na mtu mmoja. Fa inna hadha, kwani hakika hadithi hii manqulun anhu, imenakiliwa kutokana na yeye, fi baadhi alahadithi, katika baadhi ya hadithi almarufati siha, ambazo zinajulikana usahihi wake. Wa'lam, anaendelea kusema Albani, na ninapenda ujue msomaji, annahu la yakhduju, ya kwamba haipungui fi thubuti alhadithi, haipungui hata kidogo katika kuthibiti kwa hadithi hii. Annahu ruwiya anhu, ya kwamba imesimliwa kutokana na yeye sallallahu alayhi wasallama, annahu salla ala ibnihi Ibrahima, kwamba yeye alisalia juu ya mwanawe Ibrahim. Lianna dhalika, haipungui kuthibiti kwake kwa sababu jambo hilo lam yasiha anhu, haikusihi kutokana na yeye kwamba alisalia mwanao Ibrahim, ingawa inasemwa hivyo na baadhi ya watu. Wa in jaa, hata kama imekuja min turuqin, katika njia mbalimbali kwamba alisalia, lakini fahiya kulluha ma'lula, njia zote zinazotaja kwamba alimsalia mwanawe ni njia ambazo zimetiwa illa katika hadithi zake. Kutiwa ila kwake imma bil irsali, imma kwa maneno tu ya masahaba, wa imma, na imma itakuwa ila yake nyingine bidhafi ashadidi, kwa udhaifu uliokuwa mkubwa. Hadithi zinazosema kuwa mtume kamsalia mwanawe Ibrahim ni hadithi zenye udhaifu mkubwa, au ni maneno tu ambayo wametamka masahaba. Kama tarahu, kama utavyoona msomaji, mufassalan, kwa upambanuzi, fi Nasbi Raya, kwenye kitabu Nasbi Raya utaona hayo yamekuja waziwazi. Waqad rawa Ahmadu, isitoshe huyo Ahmad bin Hanbali anaosema hadithi ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu hakumsalia mwanawe ni hadithi munkarun. Sasa yeye mwenyewe Ahmad bin Hanbali anasema kuna hadithi kaipata an Anasin, kutokana na sahaba wa mtume Anas ibn Malik, annahu suila, kwamba Anas aliulizwa, hebu tusaidie Anas, mbona kuna watu wanasema hivi na hivi. Suila, aliulizwa, salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala ibnihi Ibrahim, ati alisalia bwana mtume juu ya mwanawe Ibrahim? Qala, Anas akajibu, la adri, wallahi hilo silijui, sina habari. La adri, mimi sijui. Wa sanaduhu sahihun, jawabu yake tokeo hili la kuulizwa Anas na kujibu hivyo ni sahihi. Kwa hivyo anasema Albani sasa, walau kana salla alaihi, ingelikuwa bwana mtume kamsalia mwanawe, lam yakhif dhalika ala Anas insha Allah, ilisingefichikana jambo hilo kwa mtu kama Anas, Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa nini? Waqad khadamahu 10 sinina, kamtumikia mtume wa Mungu ndani ya nyumba yake, yumo ndani analelewa kwa muda wa miaka 10. Halafu yeye kamsalia mtume mwanawe, tokeo ambalo yeye yupo nyumbani kwa mtume hana habari nalo. Ina maana kauli yenye nguvu ni kwamba mtume hakumsalia mwanawe Ibrahim. Hiyo ndio kauli yenye nguvu. Hadithi zote zilizokuja kama kasalia, imma itakuwa ni mursal. Mursal ni hadithi daraja yake ya chini, zimetamkwa na vinywa tu vya masahaba bila ya kusema kwamba fulani kamsikia mtume, wao wenyewe wamesema, au njia zake itakuwa ni dhaifu sana. Mtu kama Anas ibn Malik aulizwe swala hili aseme la adri, sijui. Kwa hivyo hicho kitu hakikufanyika kwa mtume. Haya, sasa tunarejea tena kule kule juu tunakotoka. Huyo ni mtu wa mwanzo anayevushwa katika jambo la wajibu wa kusaliwa, naye ni mtoto mdogo, hakufikiria umri wa baligh. Ieleweke tu, kuvushwa kwenyewe si lazima kusaliwa, na sio kama mtu ataelewa si ruhusa, haifai, la. Akisaliwa mtume kawahi kusalia vile vile na katamka vile vile wasaliwe, lakini mtume kaonyesha kwa mwanao Ibrahim kwamba jambo hili akisaliwa ndivyo na kama hakusaliwa ndivyo, na akatoa mfano kwa mwanawe mwenye. Wasije wakasema watu mbona wanawe kawasalia halafu watu wengine asema wasisalie. La, kaonyesha mfano kwa mwanawe mwenyewe kwamba hichi kitu kinajuzu ukawacha usisalie, kwa sababu Hata kama utasalia dua utawaombea wazee wake, huyo kitoto kidogo hakijabaligh hakina madhambi ikiwa patasaliwa jeneza juu yake sawa sawa, na kama hapakusaliwa sawa sawa, kwa sababu hakuna dua ya kuombewa yeye, hana madhambi. Kama pataombewa dua basi ni wazee wake. Sasa huyo ni wa mwanzo katika wanaovushwa, si lazima kusaliwa. Athani, wa pili anayevushwa kwamba si lazima kusaliwa, ashahidu, ni mtu aliyepata nafasi ya kuuawa shahidi katika vita vya jihadi. Yeye si lazima pia kusaliwa vile vile, lakini pakisaliwa ni vyema. Yote hayo kwa Mtume yamethibiti. Lianna nabia, kwanza kuna kauli isemayo kwamba Mtume lam yusalli, hakuwasalia ala shuhadai Uhudin, mashuhadai waliouawa katika vita vya Uhud, wa ghairihim, na hata kwa mashuhadai waliouawa katika vita vingine. Wa fi dhalika, na katika habari hii, thalathatu ahadithin, kuna hadithi tatu, sabaka dhikruha, zimetangulia kutajwa hadithi hizo, fil mas'alati athani wa thalathin, katika masala tulipopita nambari masala ya 32 kwenye sahifa ya 52, anavyosema Albani hapa, lakini ubinadamu umempitikia Albani hapa, kwa sababu nilipofungua hiyo sahifa ya 52 hakuna habari ya kusalia jeneza kwa shahidi au kutokusalia, bali kumezungumzwa habari ya kukoshwa shahidi. Kidogo binadamu hapa umepita, kwa kuwa ili binadamu lazima kuna wakati mtu anapitikiwa, hususan mtu kama Albani anaandika vitabu vingi. Hapa alibabaika, aliona kama kwamba anazungumza habari ya kukosha, kumbe ilikuwa habari ya kusalia anazungumza hapa. Kwa hivyo huko katika ukurasa wa 52 kitabu kama unacho, ukifungua utakuta habari ya kukosha. Alizungumza Albani kwamba shahidi hakoshwi, Mtume kasema anakoshwa na malaika, msishughulike josho lake. Huko katika ukurasa wa 52. Hapa alipofika hapa akadhani maskini kwamba anazungumza habari ya kukosha, ndipo aliposema ya kwamba tumetangulia kutaja habari yake katika masala ya 52 kwenye nukta nambari 32. Lakini habari hizi dalili zake atazitaja tena mbele hapa. Sasa huko nyuma huko sizo. Tayib. Anasema walakin dhalika, lakini jambo hilo la yunfi, hazikanushi mashru'iyati salati alaihima, kuwepo kwa sheria ya kusaliwa viumbe wawili hawa, mtoto mdogo ambaye hakubaligh na shahidi aliyeuawa katika vita vya jihadi. Kwa hakika jambo hilo halikanushi kuwepo kwa sheria ya kusaliwa hawa, lakini tu biduni wujubin, bila ya kuwajibika kusalia kwao, si lazima kusalia kupo, lakini si lazima. Kama yaati, kama itakavyokuja, min alahadithi, katika hadithi, fihima, kuhusiana na wawili hawa, fil mas'alati atalia, katika masala yafuatayo. Sasa yuko barabara Albani, masala yafuatayo hapa chini ndipo atazungumza habari hiyo. Lakini kule alikuashiria ukurasa wa 52, kule kwa hakika alizungumza habari ya kukosha. Masala yenyewe yanayofuatia sasa katika nukta nambari 59 ndio itatajwa hadithi hizo. Anasema watushra'u salatu, na imewekewa sheria ya kusalia, ala man yati dhikruhum, juu ya wale ambao utafuatia utajo wao, sheria ya kuwasalia ipo. Al-awwalu, anamwanza yule yule aliyosema si wajib. Al-awwalu, wa mwanzo, atiflu, ni mtoto mdogo, mtoto mchanga ambaye hakubaligh.
Mtoto mdogo ambaye hakubaligh, ipo sheria ya kumsalia. Pakisaliwa si makosa, na kama wataacha watu si makosa. Tumeona Mtume ya kumsalia mwanao Ibrahim. Na huyu walau kana sakitan, hata kama amekuwa yeye ni sakitan. Nani sakitan? Sakita wa huwa alladhi yasqutu min batni ummihi, ni kile kitoto ambacho kimeanza kutoka roho kabla ya kuzaliwa, tokea tumboni kwa mama yake, huwa anaitwa sakitan. Tena kabla tamamihi, kabla ya kutimia siku zake za kuja duniani, kafia huko huko. Hata kama atakuwa kafia tumboni, kaja madamu mzima, katimia kiwiliwili, na aliwahi kupuliziwa roho alipokuwa tumboni kwa mama yake, akawahi kuhangaika hangaika kidogo, kapeleka visugudi kidogo na mateke mateke kidogo, tayari huyu ni sakitan. Sheria ya kusalia ipo, ingawa si lazim. Anasema wa fi dhalika hadithani, na katika jambo hili la sheria ya kumsalia mtoto kama huyo ipo ndani yake mna hadithi mbili. Kuna maneno Bwana Mtume alisema yametangulia, lakini yakaendelea, watiflu, na kitoto kichanga, wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine asakitu, kitoto kinachoitwa asakitu. Asakitu kilichofia tumboni, atiflu ni kile ambacho kimezaliwa. Anasema hawa wote yusalla alaihi, husaliwa juu yao wakitaka watu, lakini dua zitakazoombwa, wayud'a liwalidaihi bilmaghfira, huombewa wazazi wake wawili kwa msamaha. Chenyewe kitoto hakina madhambi, wale wanaosalia dua zao wanazipeleka kwa wazee wake mtoto yule, wao ndo wanaombewa, wanaombewa bilmaghfira warahma, wapate msamaha na wapate rehema za Mwenyezi Mungu vile vile, na sio kitoto. Kitoto kile hakina dhambi kwa hakika. Hadithi hii rawahu Abu Daud, ameisimulia Abu Daud wa Nasai wa ghairuhuma, na wengineo, bisanadin sahihin, kwa mategemezi la kuwa sahihi. Wa qad sabaqa, na hadithi imetangulia, bitamamihi, kwa ukamilifu wake, fil mas'alati al-50, katika mas'ala nambari 50 nyuma huko tunakotoka. Ya pili yenye kuonyesha kwamba sheria ipo ya kumsalia mtoto mchanga au aliofia tumboni. Hadithi ya pili, an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, utiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bisabiyin min sibyani al-ansari, aliletewa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kitoto kichanga cha kiume katika vitoto vya Kiansari Madina pale, ambacho kimekufa. Fasalla alaihi, bwana Mtume akasalia juu ya kitoto hicho, kuonyesha kwamba sheria ipo ya kusalia ingawa si lazima. Qalat Aishatu, akasema bibi Aisha, faqultu, mimi nikasema siku hiyo, kimesaliwa kitoto hichi, tuba lihadha, uzuri ulioje aliopata mtoto huyu. Tena kamsalia mtume wa Mungu. Mtume wa Mungu hakumsalia hata mwanawe, lakini hichi kimesaliwa na mtume. Akaendelea kusema mama Aisha, usfurun, kijidege hichi, min asafiri aljanna, katika videge vya peponi. Kwa maneno haya bibi Aisha, ina maana anakata moja kwa moja kwamba kitoto kile kilikuwa ni kitoto cha kwenda kuishi peponi tu, hakina madhambi. Tena pale kinasaliwa nini? Akasema lam ya'mal su'an, hakutenda ubaya hata mmoja, walam yudrikhu, na wala hakuwahi kufikia angalau huo ubaya. Qala, Mtume akamsikia bibi Aisha anasema maneno hayo, hakuyapendelea kuingilia kati, kuyatolea maamuzi mambo ya ghaibu, hakuyapendelea, ingawa ndivyo inavyoonekana hivyo kwa kitoto kichanga ambacho hakijafanya madhambi, basi moja kwa moja ni katika watu wa peponi. Lakini bwana Mtume aliyeingilia kati maneno haya ya bibi Aisha ya kusema usfurun, hichi ni kidege maskini, tuba lihadha, uzuri ulioje aliopata mtoto huyu.
Usfurun min asafiri aljanna, ni katika kidege miongoni mwa videge vya peponi. Lam ya'mal su'an, hajafanya ubaya wowote, walam yudrikhu, wala kuufikia. Bwana Mtume akamwambia, awa ghaira dhalik, je, huna jengine siokuwa hayo? Awa ghaira dhalik, huna mengine ya kusema siokuwa hayo Aisha? Ya Aisha tu, ewe Aisha. Bwana Mtume sasa akaendelea kusema, akamwambia sikiliza, khalaqa Allahu azza wa jalla aljannata, Mwenyezi Mungu ameumba pepo, kwa hakika ipo. Wa khalaqa laha ahlan, na akawaumbia watu wake wa kwenda kuishi peponi. Wa khalaqahum, tena watu hao amewaumba Mwenyezi Mungu fi aslabi abaihim, tangu katika migongo ya baba zao washajulikana kwamba hao ni watu wa motoni. Kwa Mwenyezi Mungu ameumba pepo, akaumba na watu wake hiyo pepo, tena akawaumba kutoka katika migongo ya baba zao, na akaumba moto, akawaumbia watu wake huo moto kukaa, na akawaumba watu wa motoni kutoka katika migongo ya baba zao tangu walipokuwa katika migongo ya wazee wao. Lakini wa khalaqa an-nara, Mwenyezi Mungu akaumba na moto, wa khalaqa laha ahlan, akawaumbia na watu wake moto huo vile vile. Wa khalaqahum, na watu wa kukaa motoni amewaumba vile vile, fi aslabi abaihim, katika uti wa mgongo wa baba zao, wa wazee wao. Aisha, usikate tu ukasema hichi kitoto hichi, tuba lihadha usfurun min asafiri aljanna lam ya'mal su'an. Hayo mambo yake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Sasa Al-Imamu An-Nawawi baada ya kuyaona maneno ya mtume hayo, akataka kuweka wazi hapa mambo haya, huenda watu wakapata tabu. Mwana mtume anaingilia kati hapa, na kumbe kuna watu wa motoni na kuna watu wa peponi tokea katika migongo ya wazee wao, hali kama hiyo ishahukumiwa. Na wengine huwababaisha maneno kama haya, wakaona basi sasa kumekuja tena nini habari ya moto na pepo, na hawa watu wanajulikana tokea migongoni kwamba hawa watu wanakaa pala fulani. Tena ya nini baadaye kuja kuambiwa amri fanya au wacha na hivi na hivi? Kwa nini ikawa hivyo? Asiyefahamu jambo la tauhidi katika fani ya qadar na katika fani ya qadaa huwa anapata tabu katika mambo kama hayo, na huenda ikawa ni sababu wanaoitumia makomunisti ya kuwasemea Waislamu kwamba nyinyi mmeamini mambo kibubusa bila ya kutumia akili zenu. Vipi mnaamini habari kama hii kwamba mtu tokea kwenye mgongo wa baba yake tayari kesha hukumiwa pepo au moto? Sasa tena hapa unapata tabu ya nini wewe? Yaani swali wewe, funga wewe, kahiji wewe, fanya kila kitu, lakini wewe tokea kwenye mgongo wa baba yako mtu motoni, unajihangaisha bure. Na yule mwingine hata kama anapinduka katika kulewa kule, anafanya kila aina ya dhulma, anaua, yeye tokea kwenye mgongo wa baba yake ni mtu wa peponi. Kwa hivyo usishughulike naye mtu kama yule. Huoni kama hii ni imani ya kibubusa hii? Asiyofahamu tauhidi katika eneo la qadar pamoja na eneo la qadaa, hapa huwa anapata tabu sana katika mambo haya. Al-Imam an-Nawawi kajaribu kuweka wazi, katusaidia kidogo. Anasema chini kuna maelezo nambari 1 chini ya mstari pale. Qala an-Nawawi, akasema Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema ajma'a man ya'taddu bihi min ulamai almuslimina, wamekusanya kauli ya pamoja wale wanayo mazoea ya kusema katika maulama wa Kiislamu wote wana kauli moja kwa hakika, ala anna man mata, juu ya kwamba aliyekufa, min atfali almuslimina, katika watoto wadogo wadogo wa Waislamu, fahuwa min ahli aljanna, yeye moja kwa moja ni katika watu wa peponi. Hii ni kauli ambayo wamekusanya pamoja maulama wa Kiislamu. Hiyo kwanza ikamatwe. Sasa anasema Imam Nawawi, waljawabu an hadha alhadith, na jawabu kutokana na hadithi hii Katika maneno ya Mtume aliyomwingilia kati Bibi Aisha pale, annahu la'allahu nahaha, huenda bwana Mtume anamkataza Bibi Aisha anil musaraati, katika jambo la kufanya haraka, ila alqati, kukata hukumu. Si kazi yake Bibi Aisha, asifanye haraka, min ghairi dalilin, bila ya kupata dalili. Hii ndiyo raya alionayo Imamu Nawawi, anasema la'alla, huenda ikawa hivi. Hii ndiyo rai yake Imamu Nawawi. Mtume kamkataza Bibi Aisha, huna jengine la kulisema wewe, kisha akamwekea sawa kuwa Mwenyezi Mungu ameumba pepo, akaumba na watu wake hiyo pepo, tena akawaumba kutoka katika migongo ya baba zao, na akaumba moto akawaumbia watu wake huo moto kukaa, na akawaumba watu wa motoni kutoka katika migongo ya baba zao. Anasema Imamu Nawawi, kwa hakika juu ya hawasi, faja'alnahu samian basira inna hadainahu sabila, baada ya kumpa macho, baada ya kumpa masikio, baada ya kumpa hawasi zote katika hawasi tano binadamu alizopewa, zaidi ya hapo Mwenyezi Mungu anasema inna hadainahu sabila, sisi tukachukua tena jukumu jingine la kuifahamisha njia gani twataka kiumbe binadamu akae juu yake apite, tukampelekea mfumo wa maisha wa Kiislamu. Sasa khiari yake, inna hadainahu sabila, sasa khiari yake imma shakiran, ima ende kuliani ashukuru neema za Mola wake kwa kumuumba binadamu, asimuumbe papai, asimuumbe doriani, asimuumbe fenesi, ikawa kazi yake kubonyezwa na kubonyezwa madukani, kisha baadaye jisu lende achakuliwe ame. Hapana, kama umba binadamu. Je, ataishukuru neema hiyo kwamba yeye ni binadamu tena mwenye akili timamu, si mwenda wazimu? Imma shakiran, ima ende kuliani kwa kushukuru neema za Mola wake, wa imma kafura, au ende kushotoni aamue mwenyewe kukufuru, halazimishwi. Kwa hivyo maneno kama yale ukiyasikia kwamba Mwenyezi Mungu ameumba moto na akaumbia watu wake, tena tokea katika migongo ya wazee wao, kule kunafahamisha ilmu ya Mwenyezi Mungu lazima ijue Mwenyezi Mungu hana bidaya. Bidaya yani kumdhihirikia mambo kwa kuwa mwanzo alikuwa hayajui, anajua tokea azali. Anaendelea katika maelezo chini pale Albani anasema wa ajaba Sundiyu, akajibu Sundiyu fi hashiyatihi, katika hashia yake kitabu hicho, ala Nasai, juu ya Imamu Nasai, akajibu bijawabin akhara, kwa jawabu nyingine mbali ya hizi alizotusaidia al-Imamu Nawawi rahimahullahu, akajibu kwa jawabu nyingine. Khulasatuhu, ufupi wake jawabu hiyo, akasema Sundiyu kwamba annahu innama ankara alaiha aljazma, bwana Mtume alimkatalia Bibi Aisha kuwa na kitu jazma, uhakika, overconfidence kwamba mtoto mchanga ni kitoto cha peponi tu. Akamkataza Mtume usikate hivyo, kamkatalia aljazma, kufunga kauli ya mkato, biljannati, kwamba pepo moja kwa moja, litifli muayyanin, kwa kitoto kichanga ambacho kimetajwa waziwazi. Qala, akasema Sundiyu, wala yasihu aljazmu, haisihi kutoa kauli ya nguvu na ikawa uko tayari kushindana na watu kwamba huyu haumgusi moto. Hii kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini haikumlaikia kiumbe kushindana nayo. Pale Mtume kamkataza kuona jazm, yani kufunga kifungo hasa cha imani, fi makhsusin, katika kitu au kiumbe makhsusi, kwamba hicho hakina makosa. Lianna imana alabawaini, kwa sababu imani ya wazazi wawili baba na mama, tahqiqan ghaibin, ni uhakikisho wa siri, wa huwa almanatu inda Allahi ta'ala, nalo ni jambo lenye kumhusu Mwenyezi Mungu mtukufu peke yake, mwingine hana nafasi ya kuingia hapo. Hiyo ndiyo sababu ya maneno kama yale yasije kampatabu mtu kuona ha, kumbe kazi yangu ya bure najulikana kana kwenda motoni mie, kwa hivyo kuanzia leo bora siswali. Hapana, si kazi yako ile wewe.
Na Mwenyezi Mungu hakosei katika elimu yake hiyo, habahatishi. Kwa mfano akiutoa utume kumpa fulani, basi anasema Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata. Katika elimu yake Mwenyezi Mungu anajua ni wapi pa kuweka utume wake, hafanyi makosa. Hadithi ile tuloisoma ya katazo la Mtume kumkatalia Bibi Aisha kwamba usiseme hivyo, usiseme hivyo kwamba hichi kidege katika videge vya peponi kitakaa moja kwa moja kule kinasaliwa hali ya kuwa hakina kosa lolote. Hadithi ile akhrajahu Muslim, kaitoa Muslim wa Nasai wa Ahmad, wallafdhu linnasai, na tamko la hadithi ni tamko la Imamu Nasai. Wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi. Rijaluhu, watu wake walioitaja, kulluhum thiqatun, ni wote ni watu madhubuti wenye kuaminika. Rijalu Muslim, na hao ni watu ambao wanaotegemea Imam Muslim. Ghairu shaykhihi, isipokuwa shekhe wake Amru ibn Mansur, wa huwa thiqatun thabtun, naye vile vile ni mtu mkweli, ni mtu madhubuti. Wadhahiru, na inavyoonekana waziwazi, anna saqita, ya kwamba kile kitoto kilichofia tumboni lakini kimekamilika mpaka kikafika kupuliziwa pumzi, innama yusalla alaihi, inavyoonekana wazi husaliwa juu yake, idha kana, lakini itapokuwa tu qad nufikhat fihi ruhu, kimepuliziwa kitoto hicho roho, hapo ndo kinaposaliwa. Sheria ya kusalia iko hapo. Akitimia mle tumboni siku 120, akizipata 43, hapo ndipo anapoweza kusaliwa. Maana utamuona kaja hali ya kuwa viungo vyote kamili navyo. Wadhalika, na hayo ya kupuliziwa roho, idha stakmala 4 ashhurin, ni pale anapokamilika mtoto tumboni kwa mama yake kiasi cha umri wa miezi 4. Thumma mata, kisha akafa baada ya miezi 4 ile. Fa amma, hapo atasaliwa mtoto, sheria ya kusalia hapo ipo. Wa amma idha saqata qabla dhalika, ama atakapotoka duniani kabla ya hapo, fala, sheria ya kusalia haipo. Liannahu laisa bimayitin, kwa sababu hapo hajakuwa yeye ni maiti bado, hufi mpaka upulizie roho. Madhal hakutimia umri wa miezi 4, haitwi maiti tena. Maiti ni yule aliyepewa kwanza pumzi, akawa anapumua, akawa yuhai, halafu akifishwa ndo maiti. Ama kabla ya kupuliziwa roho haitwi maiti bado. Kama la yakhfa, kama ilivyokuwa jambo hili halifichikani. Msingi wapi imetoka habari hii ya kwamba kwa muda wa miezi 4 mtoto anakuwa hai tumboni mwa mama yake? Msingi wa hayo hadithu Abdillahi ibn Mas'ud radhiyallahu anhu marfu'an, ni hadithi ya sahaba wa Mtume Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu marfu'an, hadithi ambayo imerufaishwa mpaka kwa Mtume. Anasema hivi, Mtume kasema, inna khalqa ahadikum, hakika umbile la mmoja wenu, yujma'u fi batni ummihi, hukusanywa katika tumbo la mama yake, 40 yauman, kwa siku 40. Thumma yakun, hiyo ni nutfa kwanza, siku 40 bado anakuwa ni nutfa tu. Thumma yakunu alaqatan, kisha anageuka anakuwa ni kipande cha damu chenye kuning'inia pahala maalum, mithla dhalika, kwa mfano wa siku 40 kama hizo. Thumma yakunu, kisha kinageuka kinakuwa mudghatan, ni kipande cha nyama, nyama kama anayoweza kuichakua mtu kwenye meno yake kama ya mshikaki. Mithla dhalika, mfano wa siku 40 kama hizo. Baada ya 43, thumma yub'athu ilayhi malakan, kisha anapelekewa malaika, yanfukhu fiha ruh, fihi ruhu, anampulizia kiumbe huyo roho. Baada ya siku 120, 43 akimaliza tayari mtoto anakuwa hai tumboni mle. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi, imewafikiwa na maimamu wawili Bukhari na Muslim. Washtarata ba'dhuhum, na wakaweka sharti baadhi yao maulama, An yasquta hayyan, kwamba lazima awe kile kitoto kimekufia tumboni, hayyan, kimezaliwa kihai. Wengine wakaweka sharti hiyo lihadithi, kwa sababu ya hadithi hii iliyokuja, idha stahalla saqitu, atakapotoa sauti yule mtoto ambaye kaja duniani lakini kafa, lakini kalia kidogo, hapo ndio wanasema waritha. Kwanza sulli alaihi, husaliwa juu yake, halafu wawaritha, na akarithi vile vile. Lakinahu, anasema Albani, lakini hii hadithi, walakinahu hadithun dhaifun, hadithi yenyewe kwa hakika ni nyonge, la yuhtaju bihi, si yenye kutiliwa hoja katika mambo ya sheria, kwamba ukaipeleka kauli kama hii kwenye hadithi mpaka katika jambo la kusaliwa vile vile, ukasema kwamba mpaka mtoto wenyewe azaliwe yuhai kisha baada ya kufa ndo asaliwe. Hiyo hadithi yenyewe ipo, lakini ni nyonge, kama bayanahu ulamau, kama walivyoibainisha unyonge wake hadithi hiyo wanavyuoni. Kaweka nambari 2 kwamba chini hapo pana maelezo. Anasema waliobainisha wanavyuoni, kama utapata kitabu Undur Nasb Raya, angalia kitabu jina lake Nasb Raya, juzuu ya pili ukurasa nambari 277, utakuta habari hiyo ya hadithi hiyo, udhaifu wake. Watalkhisu, na kitabu talkhisi vile vile, walmajmuu, na kitabu majmuu vile vile, wa kitabi, na Albani anasema na kitabu changu mimi vile vile, Nafda Taji. Kuna kitabu kaandika Albani anasema hiyo Naqda Taji hiyo, Aljami' li usuli al-khamsa, amefanya hapo usuli al-khamsa pia vile vile kaitaja hadithi hii udhaifu wake. Wa innama sahha alhadithu, lakini hadithi ipo imesihi, biduni dhikri as-salati fihi, bila ya kutaja sala ndani yake. Hiyo ni sahihi iliyokuja, idha stahalla saqitu waritha, akitoa sauti mtoto baada ya kuzaliwa na akafa, moja kwa moja anarithi mali ya baba yake. Idha stahalla, akija akitoa sauti basi waritha, hiyo ni sahihi. Lakini ile iliyokuja sulia alaihi wa waritha, ama hiyo dhaifu, kwamba husaliwa na kisha akarithi, hiyo ni dhaifu. Kwa hivyo mlango wa kurithisha mbali na mlango ule wa kusalia mbali. Ama katika sehemu ya kusalia, hata kama kimefia tumboni, lakini kiliwahi kupuliziwa roho tumboni, sharti iliyopo ni kupuliziwa roho, yani baada ya siku 120. Ama katika jambo la kurithisha, ama pale kweli aje yuhai, atoe sauti, asikilikane, halafu akifa pale anarithi mtoto yule. Kisha akasema Albani, kama haqqaqtuhu, kama nilivyohakikisha mambo hayo, fi Irwail Ghalili, kwenye kitabu changu chengine Irwail Ghalili. Wakati huo kilikuwa bado hakijapigwa chapa kitabu hicho. Akasema wakati anaandika hii, akasema yassara Allahu tabaahu, Mwenyezi Mungu airahisishe chapa yake ishe upesi upesi. Lakini sasa Irwaul Ghalili ipo tayari, na alhamdulillah tunazo hizo Irwaul Ghalili katika maktaba zetu. Tayib, sasa tunaendelea kule kule juu tunakotoka. Walaha athani, wa pili katika waliokuwa ni sheria kuwasalia, ingawa si lazima. Wa kwanza ni mtoto mdogo huu chamona, sheria ipo kusalia ukitaka, na ukitaka vile vile kama ukusalia wasigombane watu bure. Yote yametokezea kwa wakati wa Mtume, kusaliwa hao na kutokusaliwa vile vile. Sasa wa pili ni shahidu, ashahidu wafihi, na katika jambo la shahidi kusaliwa vile vile lipo. Fihi, ndani yake ahadithun kathira, kuna hadithi nyingi, lakini anasema Albani, aktafi bidhikri baadhiha, mimi nitafupisha, nitatosheleza kwa kuzitaja baadhi yake tu, si lazim zote. Ya kwanza katika hizo, an Shaddad ibn al-Hadi, an Shaddad ibn al-Hadi, kutoka kwa Shaddad ibn al-Hadi anasema anna rajulan, kwamba mtu mmoja min al-a'rabi, katika mabedui, Jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja kwa mtume Mwenyezi Mungu, faamana bihi, akamwamini mtume bedui huyo, watabaahu, na akamfuata. Thumma qala, kisha akasema bedui, uhajiru maaka ya Rasulallah, ukiondoka nasikia kwamba utahajiri na mimi nitahajiri pamoja nawe. Utahajiri? Naam. Akamwambia vyema. Falabithu qalilan, wakakaa kwa muda mdogo. Thumma nahadhu fi qitali aladui, kisha wakanyanyuka Waislamu masahaba kwenda kupigana vita na maadui. Fautiya bihi nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akaletewa bwana mtu bedui huyu bwana mtume, yuhmalu, huku akiwa kabebwa kachukuliwa. Qad asabahu sahmun, umemfika mshale barabara. Na kisa hichi ni kirefu kidogo hapa kakikata, lakini baadaye atakileta tena Albani kisa hichi kwa urefu wake. Ni kwamba huyu alisema maneno mbele ya mtume. Kuna wakati vita vimepiganwa akapelekewa ngawira na yeye sehemu yake vile vile, kama kwamba mtume anamfanyia ile muallafat qulub, anampa zaidi pembejeo, kama tulivyozungumza katika tafsiri ya Qur'ani katika matukio ya baada ya vita vya Hunaini. Mtume alikuwa mara nyingi anafanya vile, wale ambao ndo kwanza wanasilimu wale akiwaona imani zao bado zataka zilelewe, huwa anawapa kitu kikubwa. Alipopewa bedui huyu mali kama ile, alisema kwamba mimi sikusilimia hilo, mbona unipa kitu kikubwa namna kama hichi? Mimi sikufuatia kitu kama hichi katika Uislamu. Eh bwana, chukua hii akupa mtume, mimi sikusilimu kwa kitu hichi. Kwa wapendwa wengine, mimi bwana mambo yangu mengine. Hapo ndipo alipotoa ahadi zake, mimi kwa hakika nimesilimu kwa kumtaka Mwenyezi Mungu, na ninaweka ahadi mimi dini hii nitaipigania mimi dini hii mpaka siku ya kufa kwangu, wataona watu mwili wangu una nini. Bwana Mtume aliwapa baadhi ya masahaba, muangalieni mtu huyu katamka maneno mazito, nataka mumwangalie, ikija kitokezea kufa na nyinyi mko mbele yake, hebu mtazameni anakufa kifo gani huyu, kama aliyeka ahadi kwamba yeye atauawa katika jihadi huyu. Basi masahaba walipomuona, maka walikuwa wakimwangalia sana mtu wenyewe, alipouawa katika jihadi fulani, akaletewa Mtume, kabebwa huyu mtu na mshale umemfika katika mwili wake, au mishale mingi. Thumma kafanahu nabiyu, Mtume alimkafini bedui huyu, fi jubbatihi, alivua juba lake Mtume, hishma ya maiti huyu, alivua juba Mtume akamkafinia. Mtume alimkafini bedui huyu fi jubbatihi, alivua juba lake Mtume, hishma ya maiti huyu, alivua juba Mtume akamkafinia. Thumma qaddamahu, kisha akamweka mbele yake, fasalla alaihi, akamsalia Mtume. Hii ni kuonyesha tu hapa kwamba mashahidi vile vile iko sheria ya kuwasalia, ingawa tu si lazima. Akizikwa shahidi bila kusaliwa basi, lakini wakitaka watu kumsalia watamsalia. Huyu bedui Mtume alimsalia. Hadithi yake hiyo akhrajahu an-Nasai, ameitoa Imamu Nasai wa ghairuhu na wengineo, bisanadin sahihin, kwa mategemezi sahihi. Waqad madha bitamamihi, huko nyuma tunakotoka ishapita kwa ukamilifu wake, fil mas'alati at-tasi'i wa 30. Kumbe tumeitaja nyuma hadithi yenyewe ishapita kwa urefu wake katika masala ya 39 ukurasa nambari 61, iko kwa ukamilifu wake. Sasa ya pili zenye kuonyesha kwamba shahidi anasaliwa, an Abdullah bin Zubairi, kutokana na Abdullah bin Zubairi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba bwana Mtume amara yauma Uhudin, alitoa amri siku ya vita vya Uhudi, bihamzata, kwamba maiti ya Hamza iletwe, fasujia biburdatin, ikazongoreshwa kwa guo moja, Thumma salla alayhi, kisha mtume akaisalia maiti ile, fakabbara, akaipa heshima ya kuipa takbira 9 takbiratin, takbira 9 wakati anaisalia maiti ya Hamza. Hii kama ilipa heshima tu ya kuwa washahidi katika vita vigumu sana vile. Hiyo ipo sheria kama tutavyoona mbele katika mlango huu wa kusalia jeneza, ziko takbira 4, 5, 6, 7, 8 mpaka 9 zimetajwa vile vile. Lakini asije mtu akaja akatumia mambo hayo apata ugomvi kwa watu, mpaka atapowaelimisha kwanza, waelimishe wafahamishe barabara. Ziko takbira zaidi ya 4 bwana. Usije ukaona pahala kasaliwa mtu takbira ya 5 imekwenda ukaona ehe, leo sala gani hii? Takbira ya 6 anapiga mtu, wewe zidi kuomba dua tu kwa maiti wako tu. Takbira ya 5 ikija pale omba dua zaidi, ya 6 omba dua zaidi, zimekwenda takbira mpaka 9. Na hapa mtume maiti ya Hamza aliisalia kwa takbira 9. Thumma utiya bilqatla, kisha akaletewa mtume waliouawa wengine katika vita vile vya Uhudi. Yusafuna, hali ya kuwa wamepangwa kwa safu, wa yusalli alaihim, ili mtume awasalie, wa alaihi, na juu ya Hamza, maahum, pamoja nao. Wengine walikuwa hawajui kama mtume alisalia maiti katika vita ya Uhudi, kwa sababu watu walitawanyika, watu walipata kipigo kikubwa, watu walifadhaika sana. Kuna wengine walikuwa hawana habari kama mtume anasalia maiti zile, wengine walikuwa kiona wamekusalia watu. Kwa hivyo waliletwa maiti wengine wakapangwa kwa safu, wa yusalli alaihim, mtume akawasalia, wa alaihi, na juu ya Hamza, maahum, pamoja nao vile vile. Hadithi hiyo akhrajahu Tahawi, ameitoa Imamu Tahawi fi Maani al-Athari, katika kitabu Maani al-Athari, wa isnaduhu hasanun, na mategemezi yake ni mazuri. Rijaluhu kulluhum thiqatun, watu wake wote ni watu madhubuti, maarufuna, wenye kujulikana. Wa Ibnu Ishaqa, na Ibnu Ishaqa qad sarraha bil hadithi, ameitaja wazi wazi hadithi hiyo. Walahu shawahidun kathira, na inayo hadithi hii ushahidi mwingine mwingi ambao anasema Albani, dhakartu ba'daha, nimeutaja baadhi yake, fi ta'liqat al-jiyadi, katika kitabu Ta'liqat al-Jiyadi, fi mas'alati al-75, katika mas'ala 75. Hiyo ni hadithi ya pili zenye kuonyesha dalili kwamba shahidi iko sheria ya kusaliwa naye vile vile. Ya tatu, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutokana Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anasema anna nabiyya, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam marra bijanazatin, alipita kwenye jeneza fulani. Waqad muthila bihi, kwa hakika maiti wake amefanyiwa ya kufanyiwa na makafiri, yani kakatwa katwa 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 katwa. Walam yusalli ala ahadin, na ikawa hakusalia juu yoyote minashuhadai, katika mashahidi, ghairahu, isipokuwa maiti hiyo tu, yani shuhada Uhudin, yani mashahidi wa Uhudi. Maiti wengine mtume alikuwa mashahidi wake hawasalii, mashahidi wa Uhudi aliwasalia, ili kuonyesha tu kwamba iko sheria ya kutokusalia na iko sheria ya kusalia kwa mashuhadai, kama alivyo mtoto mchanga vile vile. Wakitaka watu watasalia na wakitaka wataacha vile vile. Hapa pana maelezo nambari 1 chini, anasema la'allahu yu'ni salata ala ghairihi, huenda hapa nakusudia swala juu ya wengine, istiqlalan, kumfanya mtu kwamba ana huru ya kuchagua mmoja wapo katika mawili yale ya kusalia au kutokusalia. Fala yanbaghi salata ala ghairihi, hapa anasema haitakikani swala juu ya mwingine makrunan, katika hali ya kufunganisha, lakini labda afanye istiqlalan, kila mmoja amsalie peke yake, hakuna haja kufunganisha maahu, pamoja na maiti hiyo, kama fi lhadithi alladhi qablahu, kama ilivyotajwa katika hadithi ambayo nyuma yake hadithi mtume aliyofunganisha baina ya Hamza na wengine. Ama hii anasema hakumsalia maiti yoyote katika mashuhadai isipokuwa yeye, kama kwamba alimfanya peke yake na wengine mbali vile vile. Labda anasema laalla, huenda ikawa hivyo. Wala yuaridhu hadhani alhadithani, Na wala haziingilii kati kupinga hadithi mbili hizi, bihadithi Jabiri, kuipinga hadithi ya Jabir almutaqaddim ambayo imetangulia nyuma, annahu sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba bwana mtume lam yusalli ala shuhadai Uhudin, hakusalia juu ya mashahidi wa Uhudi. Haipingi kwa hakika, liannahu nafin, kwa sababu kule kuna kitu cha kukataa, inasema lam yusalli, hakusalia. Walmuthbit, sasa ikitokezea katika hadithi jambo moja hilo hilo, kuna kauli inakanusha na kuna kauli inathibitisha kwamba kasalia. Wamekubaliana tu wanavyuoni usulul fiqhi, wamesema ikitokezea katika jambo moja kuna kauli inasema kwamba hakusalia na kuna kauli inasema amesalia, basi walmuthbit, yenye kuthibitisha kwamba kafanya, muqaddamun, inatangulizwa mbele ala nafi, kuliko ile kauli inayoonyesha kukanusha. Katika jambo hilo hilo kuna kitu positive na kuna kitu negative, basi ile positive ile itapewa kipaumbele kuliko negative. Wandhur tafsila, angalia upambanuzi wake mambo haya, fi Nilil Autari. Imamu Shaukani kwenye kitabu Nilil Autari anasema Albani kaeleza vizuri sana habari hii ya kutanguliza muthbit ala nafi. Haya, hadithi yenyewe akhrajahu Abu Daud, ameitoa Abu Daudi bisanadin hasanin, kwa mategemezi mazuri, wa huwa mukhtasarun, nayo ni hadithi kwa ufupi, hadithuhu almutaqaddam, ya hadithi yake refu ambayo nyuma imetangulia, fi almas'alati as-sabi'i wa thalathin, katika mas'ala 37, sahifa kuanzia 57 mpaka 58. Mtu akenda kwenye kitabu nyuma huko atayakuta kwa urefu yamekuja hayo. Leo kwanza tufike kwenye hizo hadithi tatu. Tutakapokuja darasa ifuatayo tutaondokea hadithi ya 4 zenye kutoa ushahidi kuwa mtume aliwasalia mashahidi, au kutoa ushahidi kwamba shahidi vile vile anasaliwa, sheria ipo ingawa si lazima. Mtoto mchanga sheria ipo ya kusalia ingawa si lazima. Watu wakitaka watasalia na wanaweza kuzika hivi bila kusalia. Mtoto yoyote yule ambaye hakufikia baligh, madhali tu hata kama kafia tumboni, madhali kafika umri wa miezi 4, basi iko sheria ya kusalia, na wakitaka watu wanaweza kuzika bila ya kusalia, wasije watu wakagombana na mikwaju kukamatiana kwa sababu ya kwamba kasaliwa hakusaliwa, tumsalie tusimsalie, hakuna haja kugombana. Zote mbili kwa hakika zimethibiti katika sheria, ila si lazim tu wasigombane watu kwamba ni lazima, si lazim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.